Nzuri. Miti mingine kama kuna miti ile asili ambayo haiko kwenye maeneo ambayo mnahitaji kuyatumia, muiache. Kupanda miti mpaka ikue ni inahitaji muda mrefu. Lakini shule inaendelea ni nzuri, naona mnaenda vizuri. Mimi niseme agizo langu, hakikisheni shule inakamilika 100% kabla ya tarehe 30, kabla ya tarehe 31 Disemba. Umeme upo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bado haujafika, lakini kwenye taarifa za TANESCO eneo hili lipo kwenye mpango wa kuletewa umeme na wanayo bajeti
Mmeshafanya maombi?
ya kuingiziwa kufungiwa umeme ndani bado, kwa sababu bado hawajavuta laini kufika hapo.
Wewe sikiliza, wewe wajibu wako omba, au mengine mwachie yeye.
Sawa mheshimiwa. Sawa.
Naweza nikamuuliza mtu wa TANESCO hapa akaambia hawajaleta maombi. Wewe omba, alafu tumwambie yeye. Wa TANESCO yuko wapi?
Ipo hapa mheshimiwa.
Wameleta maombi?
Hapa lakini na taarifa.
Hawajaleta.
Sababu siku ya uzinduzi hapa nilikuwepo.
Kwa hiyo lakini hawajakuletea maombi.
Maombi hayana shida.
Yaani watapata umeme?
Tunashughulikia tu maombi. Tutapata na
Watapata umeme lini?
nafikiri mwakani. Mwakani.
Tatizo nini?
Tatizo hili eneo liliwekwa kwa sababu ya kupata na kijiji ili waweze kupata kutoka REA kwa bei ndogo. Kwa hiyo ikatokea umeme unatoka REA.
Tatizo nini? Mimi nakuuliza swali na sababu yangu. Najibu tatizo nini?
Tatizo ni kwamba kwa mwaka huu hapakuwa na bajeti hiyo.
Sasa nyie siliko bwana. Oh. Leo wananiambia umeme hauko visiwani, si ndio? Sasa mbona hapa si unajua taarifa nayopewa nayosomea viongozi ni kwamba maeneo yote yamepata umeme isipokuwa visiwani tu ambapo ni Delta na wapi? Ndio. Kwa maana wananipa taarifa ya uongo.
Hapana, sio kwa maana ya vijiji.
Sasa hiki ni kisiwa.
Hiki ni kitongoji.
Sio sasa kijiji kimeshapata.
Hapa hiki ni kitongoji.
Ndio.
Jiji tayari tuna. Ila hiki ni kitongoji.
Kitongoji hakipo kwenye kijiji.
Iko kwenye
Hebu sikilizeni.
mamlaka ya mji mdogo.
Sawa. Mimi naporipoti nasema shida iko tu kwenye visiwa, maeneo yote yana. Sasa kama hapa hakuna umeme bado taarifa sio sahihi. Ndio.
Asante Mheshimiwa, nashukuru sana. Si mwaka jana tulifuatilia ngazi ya kitongoji tukaambiwa tutafungiwa umeme mwezi wa 8. Leo anasema taarifa ya mwakani. Hata sisi tunashangaa, alikuja kwenye mkutano wa kitongoji pale meneja wa umeme akatambia mwezi wa 8 mwakani mnafungiwa umeme. Yaani mwaka huu mpaka mwezi wa 8 hatujapata umeme. Leo anabadilika mwakani. Tuna miaka wilaya ile pale ina miaka 3. Sisi hapa kitongoji chetu yenyewe Elemea wilaya hakuna umeme, wanapeleka huko Ndecha mapolini, lakini huku kwetu kwenye kitongoji chetu hakuna umeme.
Na hapa mimi nimeona sio mbali.
Hey! Unaona wanavyotubabaisha, wanatuambia mwakani. Huu ubabaishaji, sisi tunataka umeme. Sasa wewe azungumze vizuri, nguzo hana, alituambiaje mwakani kama nyinyi mwaka jana kama mwezi wa 8 unakuja umeme. Leo anatuambia anapeleka visiwani, wote imekwisha vijiji hichi yenyewe kama kijiji kitongoji hichi kinamiliki watu 3,000.
Ndio.
Afa tuletea danadana bwana.
Mimi nimewasikia. Sasa maagizo yangu Silikwa, na nitakuhitaji manager wa REA. Kuna mimi najua hapa TANESCO ni Mahawa. Nataka na mtu wa REA kwa sababu taarifa zao naona zina ubabaishaji mwingi. Tujue ukweli ni nini, kwa sababu mimi ninapojua kwamba maeneo ambayo hatakuwa na umeme ni visiwani peke yake. Kwa maana hiyo mimi najua maeneo yote huku mengine yamepata umeme. Ni vizuri tukasema mipango nao, si tunajua ili weke umeme lazima upate, lakini tuseme ukweli. Sasa mimi nataka nijue changamoto ni nini, na waniletee taarifa ya maeneo yote ambayo hayajapata umeme. Tunajua ndio tuna changamoto sasa hivi kwa sababu mitambo inakarabatiwa na changamoto nyingine. Ndani ya muda mfupi umeme utapatikana, lakini kama hamna miundombinu umeme utapatikana vipi?
Sasa mimi mkiniambia kwamba mmesema vijiji, maana yake naanza kupata picha kwamba kumbe kuna maeneo mengine ndani ya mkoa wa Pwani hayana umeme, maeneo kama haya
Labda Mheshimiwa RC meneja tu aweke vizuri, kwa sababu kwa kuwa tunakuwepo kwenye haya maeneo na tunapata taarifa kutoka kwao. Kwenye REA wanafikisha umeme kwenye kijiji na wanatoa nguzo 20 around kijiji. Alafu wako na mpango wa pili wanaita ujazilizi.
Ambao unatoka pale kwenye kwenda.
Pale kwenye kijiji sasa ndio utaenda. Sasa labda aseme kwamba eneo hili lipo kwenye mpango wa ujazilizi, ambapo baadaye sasa unatoka pale kwenye kijiji kusambaa kwenye vijiji vyote. Lakini ile kusema kwamba wafikia kila kijiji, nadhani ndio taarifa alizonazo.
Sasa tatizo ni hivi, unachosema naelewa sasa kwamba tunafika kwenye kijiji alafu tunatoa pembeni jirani, kuna eneo fulani, alafu kwa maana hiyo tunatoa picha isiyo sahihi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nisaidie tu kwamba umeme kwa mfano kwenye hii kata ya Kibiti ambako ni mjini, vitongoji vingi hatukupata na viliwepo kwenye REA phase 2 na phase 3, lakini hatukupata.
Ndio.
Kwa mfano pale Nyatanga walikuwa wanasema watapeleka kilomita 2 kwa maana ya Nyatanga na Nyangwego, lakini matokeo yake huku Nyangwego umeme umekwenda sio kwa njia ya REA, ni mwenyekiti wa kitongoji alipambana akapeleka umeme. Sasa wananchi wanashindwa kuweka kwa sababu imefika mahala bei ya ule umeme inawekwa sawa na mjini, wakati pale sio mjini, 320,000. Lakini tuna maeneo ambayo walishapima kama Zingwini wamepima, lakini mpaka leo hakuna kitu chochote. Kwa hiyo haya maeneo yote walishayafanyia survey. Shida sijui baadaye wanasahau, wanaanza miradi mipya. Kwa hiyo vitongoji karibu vyote, hata pale mjini kuna baadhi ya maeneo katikati ya mji umeme haujafika.
Ndio nasema, nachosema nini, hili tutalizungumza kwa sababu hata sisi uelewa wetu ndio faida ya kutembea. Uelewa wetu, mimi nilikuwa najua kwamba
Vijiji yote ni
what, kumbe hata pale vijijini kwenye kijiji ni kiasi eneo fulani tu.
kilomita 2 tu.
Sasa tuseme hivyo. Ngoja tutaangalia. Najua mna mpango, nimeona ujazilizi ni kwenye ripoti zangu, nimeona miradi ya ujazilizi. Ujazilizi ndio ziada lile eneo ambalo kwenye kijiji mnajazilizia. Sasa hebu tuangalie, kwa sababu maelekezo ya serikali umeme uende katika vituo vya afya, katika mashule, si ndio? Ndio kipaumbele. Na wale wanaopitiwa na yeye jirani jirani humu wapate. Sasa nimelichukua, tutaangalia namna ya kuwafikishia umeme hapa mapema. Lakini sijui kwa tupate niwe na mkutano na wenzetu wa TANESCO tuweze kuona tunafanya nini, tuwe na hiyo understanding. Mwananchi, tumekusikia hoja yako na nimeshukuru kwa kuwa muwazi. Tunafanyia, nimelichukua fanyia kazi.
Asante.